Basi tunashukuru kwa zile nyimbo zinatuambia tusiogope, lakini tujue Mungu atatulinda. Na mnajua tuko mperiode, tuko mwakati yenye iko na kama iko na tatizo na shida na maprobleme zenye ziliomba labuda hatungelisoma, tungelikuwa nyumbani. Lakini serikali ilipoleta ile amri ilitafuta kusaidia watu, ilikuwa na nia nzuri ya kuweza kusaidia watu kwa magonjwa yenye iko nafika, yenye tukunasikia tokea mbali kwa wazungu weko nateseka kule. Serikali ilifikiri ikakamata decision watu wafunge masomo, wafunge na visomo. Labuda ingelifika na kudecision kufunga na makanisa na nini masoko na zingine makazi zote. Lakini sisi tuliona ni mzuri tuendelee kusoma. Hatuko nasoma tuseme tunapingana na serikali ama hatutaki serikali wala tunadharau serikali wala tunajionesha kitu tuko na chifua. Lakini kitu gani niko naacha tunasoma ni sababu kulikuwa programu yenye ilikuwa contraire pe yenye tungalipenda kuelewa na tunaisikia mzuri, yenye sie tuliona serikali iko na kazi yake na kanisa iko na kazi yake. Na wakati tuliona tutakokotana kuliko kukokotana na tuko natoka mbele ya kanisa, tusipange gisi mliweza kufata programu zenye tuko nafata zile, lakini na tuko nafanya nini? Na tuko na soma. Na kitu cha mkubwa chenye chiko pale mubyote vyenye tutaendelea kusoma, tujue kanisa iko na vyenye inaelewa kudunia. Biblia iko na vyenye inatueleza kuhusu dunia, mwanzo ya dunia na mwisho wa dunia. Mungu anatuelezea mu Biblia maisha ya mwanadamu na mwisho yake na nyuma ya kufa kwake kama kutakuwa nini.
Nini?
Vile ni vitu vyenye Biblia inatuendelesha kutuelewesha. Sijui kama serikali inajua vile vyote.
Hapana.
Mu Biblia inaonesha keko kwa makazi mbili. Biblia inasema mpatie Kaisaria yaliyo nani?
Yaliyo yake na Mungu yaliyo yake.
Yake na nini? Mungu yaliyo yake. Sasa Biblia inasema nini kuhusu wakati magonjwa zinafika? Biblia inasema nini? Iko na maneno yenye inasema kuhusu mamlaka ya authority ya serikali, iko na venye inasema kuhusu mamlaka ya kanisa, iko na venye inasema kuhusu magonjwa wakati zinafika na namna gani tunapaswa jikinga. Kwa mfano, serikali inasema tunawe mikono. Serikali inasema tukue safi. Zile ni amri za Biblia za tangu zamani zenye Biblia ilipatia serikali na zenye Biblia ilitupatia. Sababu Biblia inasema mtu hawezi fika mbele ya Mungu na ukia kuchisomo na haukonawa wala na uko mchafu na uko natoka kwa harufu. Biblia inakataza ile maneno. Na tuvule manguo wakati tunakia mbele ya nani?
Mbele ya Mungu
Mbele ya Mungu. Zile mashairi tushazisoma mara mingi na tunaendelea kuzisoma kuonesha ya kwamba mtu asikuwe mchafu na Mungu apende mchafu. Mungu anatuambia na mawese tuzifunike. Mayalala tutumike kumayalala zisikuwe mparsele ovyo ovyo na situpe mayani ovyo ovyo inatoka kwa mchafu. Ile ni sante yenye Mungu alitiaka mu Biblia, serikali na haiyafa nini? Na haiyakuyo. Lakini Mungu anaweka sasa na serikali pale kutumika kwa watu wenye habafake nini? Bea basiki yake.
yake
Yaani wakati tunasoma hatusome kupingana na serikali, sababu serikali ikisema tu tunawe mikono ni vitu vyenye na Biblia inasema tufanye nini?
tufanye
Tufanye. Tuvule na manguo. Utaenda kutanisha na watu wa serikali wanafikaka maparcel kuangalia makahala kama zikwamo, kama mnawekaka na vitu wenyu namna gani. Na mawese inaangaliaka na mayalala. Biblia inasema kwa vile vyote. Na sababu kule hakutoka yetu takuwa, nilikuwa napenda nieleze tu kidogo kwa siku ya leo, sababu najua dimanche passé Ushindi aliwaelezea maneno mingi kuhusu epidemi, magonjwa na kuhusu serikali.
Njoo hatutakula muda mrefu kusema tena tuzunguruke kule sana. Lakini kitu cha nne nitafuta niwapatie ni verse yenye tuko nasomewa kila siku ma radio, mu makanisa na pahali pote watu biko natuuliza kule ma verse, banasema Biblia inasema tuheshimu mamlaka. Lakini Biblia kama tunisoma ovyo ovyo tutakuwa na tatizo na tutakuwa na probleme na Mungu. Kwa hivi tungeliheshimu mamlaka gisi Mungu anafanya nini?
Anasema
Anasema. Tusome ile wa Roma sura 13.
kitabu ya Waroma
Wa Roma sura 13 mstari wa kwanza ushuke.
sura ya 13, kitabu cha Waroma andiko la kwanza. Kila mtu atii wakubwa wenye amri,
Biblia inatuambia kila wakubwa wenye amri tunapaswa tuwafae nini?
tuwatii,
Yaani mtu wa Mungu, kretia wowote, na kila mtu mwana jua kisi anaokoka wala anafuata maneno ya Mungu, iko na deni ya kutii mamlaka. Na sio tukisema tuko bakretie kama hatutatii mamlaka. Sijui kama tuko bakretie ba namna gani. Yaani mamlaka ya serikali ilitopewa na Mungu na inakuwa pale tuweze kuifanya nini?
kuitii,
Tuitii. Endelea.
kwa maana hapana mamlaka ila kwa Mungu, na mamlaka inayokuwa imewekwa na Mungu.
Biblia inatuonesha kila mamlaka ilitoka kwa Mungu. Na ile mamlaka zote ziliwekwa na Mungu. Na ukizipinga unapinga manake amri ya nani?
Amri ya Mungu.
Endelea.
Vivyo hivyo yeye anayeshindana na mwenye mamlaka anashindana na amri ya Mungu, nao wanaoshindana watajipatia hukumu
Yaani mamlaka ya Mungu yenyewe anatupatia ku serikali na kwingine mamlaka zote. Tukiendelea kupingana nazo na tunapingana na nani?
na Mungu mwenyewe.
Na Mungu. Sasa pia tunakuwa watu ya Mungu baba anapingana na nani? Na Mungu. Ni Ukristo wa namna gani? Ule ni usiamini na hakuna chenye tuko na nini?
Usiamini kabisa,
Tuko nafanya.
tunafanya
Lakini ilifo tunatii mamlaka sababu inatoka kwa Mungu. Mamlaka haiko tu serikali, wazazi nao ni mamlaka. Ba professeur ba kuma institut na ba kuma université ni mamlaka. Ba patron ba makazi nabo ni nini?
ni mamlaka
Ni mamlaka zenye ziliwekwa zenye tutatii. Watu wanawazaka kose wakati tunasema mamlaka ziliwekwa na Mungu tu ni nini? Ni serikali.
serikali tu,
Serikali iko mo mamlaka, iko na mamlaka yenye Mungu aliwapatia. Wazazi, watu ya masomo na kwenye tunashindaka makazi yote ni nini?
ni mamlaka,
Ni mamlaka. Ba directeur ba maaktivite zetu wote ni banini?
ni mamlaka.
Ni mamlaka. Eske batatuongoza mu mbaya?
Hapana,
Ushindi Sengoro alitusomea, alibambia hapa mfano, mwana alisema kwa radio, anasema kwa mfano serikali yetu na serikali ya Monda ishakubali homosexualite. Mwanaume anakuwa na bibi yake anageuka mwingine mwanaume, unaoa mwingine mwanaume. Biblia haikubaliane na ile.
ndiyo,
Na wakati Biblia haikubaliane na ile, tutasema kila mamlaka imewekwa na Mungu. Njoo kusema sababu mamlaka iliwekwa na Mungu. Na sisi tufanye homosexualite.
hapana,
Njoo hatuwezi fata autorité wowote aveuglement. Kuko bazazi wenye unasoma mu ma journal, ma journaux, unaenda soma na unafata na maradio, unafika na kwa television, wenye wanatomaka watoto wao waende fa uasherati pour que wapate chakula. Mzazi wa vile haiko mamlaka.
ni mamlaka, ni mamlaka,
Haiko mamlaka. Est-ce que tuko obligé tufate ile mamlaka ya mzazi wa vile kusema tuende fa uasherati?
hapana.
Hatutabatii katika kila kitu chochote, lakini tutabatii katika nini?
Kweli
Katika kweli, katika Bwana, katika vyenye viko mzuri. Serikali yetu ya Kongo inakataza kukamata kufanya uasherati na mtoto wa mwe de 18 ans.
18
Me inakubaliana ufanye uasherati na mtu mwenye amekomala kuanza 18 kuendelea. Kama mnapatana kufanya uasherati, hata kama mtapatana na wanawake 20 par jour, hayo itakwambia eti hauna vaa nini?
hauna probleme,
Hauna makosa. Na nyie watu wa Biblia.
kuna makosa hata upatane nabo kwanza oe
Kisha niko naona na wengine ba pasteur na wengine ba diacre na wengine watu wananiambia no, Il faut respecter les autorités. Mwali kuambia tuko na respecter les autorités ni nani? Na tutabarespecter dans quelle mesure, dans quel sens, munjia gani na kubia wapi? Chenye najua Yesu alisemaka kwacho force ya mamlaka, na mwi verse zetu tunasoma iko na kazi moya. Mamlaka zo zinaweza fanya nini? Zinaweza kufunga, mamlaka zo zinaweza kutesa, mamlaka zo zinaweza kukosesha amani. Mimi hazita kukosesha amani na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Mamlaka ziko na uwezo kwa vitu vya mingi. Zinaweza nipiga, zinaweza nifunga, zinaweza niua. Lakini Yesu alisema ati mamlaka tusiogopake sababu ya vile wetu. Serikali ya Kongo, serikali ya monde entier inatumiaka tu kesu na prison, bunduki na prison. Alors kama tunatafuta tumikia Mungu mwenye alitiaka ile mamlaka pale, anatuambia tusiogope bunduki na nini na prison, mpaka pale akoya kwa problem.
Na prison.
C'est-à-dire serikali kekufunga kwa nini haufanyi homosexuality? Utasema kabisa uko na raison kunifanya nini?
Kufunga.
Kunifunga. Kwa nini hausharatikake na wasika wengine? Wewe unafanya kama unasoma hata sharatika. Na tunaserikali serikali. Ubia babako akikupiga kwa nini hakukia na franga wewe msika mzima? Kwa nini hauwezi jiuzia manguo wewe msika mzima ushakosa manguo? Utajibia serikali ya babako nini? Te papa, acha nikose manguo nikuwe vile. Unaweza kukosewa manguo chinafurahishaka.
Hapana.
Wakati mtu anakosaka nguo unashindwa kupita na barabara na amani inafaka nini?
Na kosaka.
Inakosaka. Kubali kukosa manguo, kubali kupata fimbo, kubali kwenda mprizo, lakini wasikutwange fimbo sababu uliiba nguruwe ya watu. Lakini kwa sababu haukutii mamlaka mchenye Mungu hataki. Na vyote venye mamlaka itasemaka vya mzuri, sasa ilisema tunawe manguo, tuvule manguo, tunawe. Mwata katala chile ni nani? Hakuna mwana za chikatala. Eske na Biblia inasema nini sasa kwa magonjwa ya epidemi? Anayo haibijui.
Nabiua.
Inabijua. Gisi Mungu alitiaka mamlaka, tena yeye ndio anajua na magonjwa kama zinatokaka wapi.
Wa.
Shuka kwa verse ya chini 3.
Hiyo tatu. Kwa maana watawala hawaleti watu woga kwa matendo mema, lakini kwa matendo mabaya. Basi nataka usiogope mwenye mamlaka, fanya mema na utapata sifa kwake.
Unapenda usiogope mwenye mamlaka, fanya nini?
Fanya mema
Fanya mema utapata sifa kwake.
na utapata sifa kwake.
Sasa tunahubiri, tunasoma. Mamlaka inasema tusisome kwa mfano. Tutasema vile hatutavielewa. Sababu hatujajua kosa ya kusoma kama njia wapi. Tungeliulizana na mamlaka kuhusu coronavirus. Na mwingine aliniambia uko na autorite gani kuuliza serikali kuhusu magonjwa? Uko nini? Nituwenje uko unanionea. Basi wako nionea unawaza na mimi sijawazii. Mimi najua ke niko na venyewe mimi najua vile Biblia inasema kuhusu nini?
Magonjwa
Magonjwa. Ambuta pigiwa. Bwana mimi nishakatala nisipigiwe, niko na uwezo ya kutokupigiwa.
hapa
Eske mtu anaweza waza kukazana ati msinipige kama washapenda kukupiga? Unapigiwaka na hautaki kupigiwa. Unaenda na mprison na hautaki kwenda mprison, unachinjiwaka na hautaki kuchinjiwa. Sababu mamlaka iko na mamlaka juu ya nani?
juu ya
Juu yako. Na kama anashindwa kukupiga na kutia mprison na haiko tena nini?
mamlaka.
Na haiko mamlaka. Eske sasa tutakuwa na chokoza mamlaka? Hapana. Na mwana chokoza mamlaka anafanya dhambi. Lakini mamlaka iko pale kufata wenyewe wanafanya mabaya, hapana wewe wanafanya nini? Mema. Soma verse 4.
4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa mema, lakini wakati unapofanya mabaya ogopa, kwa sababu habebi upanga bure, maana ni mtumishi wa Mungu anayelipiza kisasi mwenye kufanya mabaya.
Mamlaka iko pale kupiga watu wenyewe wanafanya nini?
Mabaya.
Mabaya. Hapana kupiga mtu mwenyewe soma.
Usome verse moja ya Kutoka.
Kitabu cha Kutoka.
Kutoka sura moja. Kutoka sura moja utanisomea verse yenye iko inanishangaza hapa. Nilikuwa napenda tusome chapitre yote lakini hatutaweza. Verse 15.
Kutoka sura ya kwanza andiko ya 15 inasema, mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, jina la mmoja lilikuwa Sifura.
Hapa Biblia inatuonesha kama mfalme wa Misri anaambia wazalisha wa nini?
Wa Waebrania.
Wa Waebrania. Beba anazalishaka watu. Anabambia nini wale mama beba anazalishaka watu? Na mfalme anasema, endelee.
Ndio. Na jina la mwingine Pua.
Walikuwa wanamke wawili, mwingine Shifra na mwingine Pua.
Akasema, wakati mnapozalisha wanawake wa Waebrania, mkiwaona kwa pahali pa kuzaa mtoto akiwa mwanamume, alafu mtamuua, lakini akiwa mwanamke alafu ataishi. Lakini wazalisha wakaogopa Mungu, wala hawakufanya kama mfalme wa Misri alivyowaagiza, lakini wakaacha watoto wanaume wazima.
Hapa mfalme anawaambia mko naua watoto wa garso. Na hapa bazalisha ambao wakapenda nani? Mungu na kuogopa nani?
Naogopa
Mungu. Wakasema pana, hatutaua watoto. Hapa wanamke wanatii serikali wala hawaitii?
Wanaasi amri.
Wanaasi amri ya serikali. Lakini wanaiasi kwa kufanya mema wala kwa kufanya mabaya?
Kufanya mema.
Yaani tukiasi amri ya serikali kwa kutenda mema, Mungu hatatuona mbaya. Lakini serikali ikitupata mkitu kinini kibaya, kuko problem.
Kibaya,
Unaweza enda uwa mtu sababu serikali ilikutuma?
Hapana.
Hapana. Haistahili kufanya kile kitu. Serikali inaambia watu muue watoto ya kianaume. Wanamke walikatala na Mungu alibafanya nini? Soma verse ya chini.
Kizito. Mfalme wa Misri akaita wazalisha, akawaambia.
Unaweza sotere ku 20.
Mungu akatendea wazalisha mema, watu wakaongezeka, wakakuwa hodari sana. Na ilikuwa kwa sababu wazalisha waliogopa Mungu, akawafanyia nyumba.
Mungu akabariki hapa wanamke sababu walitii amri yake kuliko kutii amri ya nini?
Ya serikali.
Ya serikali. Yaani serikali tunapaswa itimu kila kitu kizuri chochote. Lakini mie kama chipite ninaenda onekana walinikamata niligombana na soldat bie niliiba nguruwe ya mtu. Vile ni betorotoro. Vile ni betorotoro, vile ni vitu vyenye havina maana.
Ndio.
Sasa wakati tu unasema kwa mamlaka yenye Mungu anatia, kwa kitu kimwache yenye watu wanasahawaka. Wakati Biblia inasema juu ya mamlaka, inaonesha ya kwamba mwalitia mamlaka ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Nisomee wa Korinto ya kwanza sura 15.
Sura ya kwanza. Nasoma kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 15.
Sijui kama mtaelewa ile idea yenyewe naleta pale, mtaisikia. Unisomee verse 27.
Korinto wa kwanza sura ya 15 andiko la 27 inasema, sababu vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Lakini wakati anaposema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake, imeonekana wazi ya kwamba vyote viliwekwa ila yeye ambaye aliviweka.
Hapo inaonyesha ke Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya nani?
Chini ya miguu yake.
Miguu ya Yesu. Lakini yeye hakuziweka chini ya miguu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Yaani Mungu akikupatia mamlaka hajajitia chini ya nini?
Ya miguu yake.
Ya miguu yako. Sasa unaenda kutanisha serikali, mtu wa serikali msolda anakuambia sisi tuko Dieu des armées, Mungu ni Mungu wa majeshi alitupatia mamlaka. Sasa Mungu sasa alishitiaga chini ya serikali?
Hapana.
Yaani sasa inakuwa kwa sasa yeye sababu aliwapatia mamlaka, hapo nao basi kuwa chini ya nini?
Yulu yake
Basi yulu kwa yulu ya Mungu na Mungu anakuwa wapi? Chini.
imekuwa chini,
Hapana, vile tulisahau force ya serikali ya mbone moya ni kubeba mkuki na risasi na prison. Njoo nenda kutanisha watu wa mchipitu utakufaka mbio. Ah, ndio Mungu alituambia ukikufa mbio unaenda kama mia mikono yake. Mwata kawi yake huku ni nani?
haiko hayo,
Sasa mimi nenda angalia solda anaenda ku guerre. Banampiga masasi sababu ya inji. Haogopake, anaenda masasi. Sasa wewe mkretia unaogopaka nini? Masasi ya basolda. Msolda atakuona ke uko pumbavu hujui na Mungu mwenyewe unafuata. Basolda banakamatiwaka kuvita, banabapiga mafimbo, ba maimai banakamatiwaka sababu ni basolda na banapigiwa mafimbo, banapigiwa na masasi. Hapo habafai nini?
hawaogopi
Habaogope. Sasa wewe mkretie unaogopa risasi ya maimai na risasi ya msolda. Tena na haukufanya nini?
kosa.
Mabaya. Nyama na kuona uko pumbavu. Sababu Biblia inasema ati mpumbavu anaogopa kwenye hakuna nini? Hakuna kitu. Mezali vile. Unaona mtu anatetemeka, ile vrai hoge na kuwaka. Na Yesu aliogopaka siku alikufaka juu ya msalaba. Eske kweli kweli? Sababu alitetemeka, ataacha amri ya Mungu anafuata venye serikali inasema.
Hapana,
Hatutafuata serikali mu vitu yoyote vyenye itasemaka, na bazazi yetu hatutabafuata mu vyote vyenye batasemaka, na bapastere yetu hatutabafuata mu vyote vyenye batasema, sababu na bapastere nabo ni nini? Ni mamlaka.
mamlaka,
Niliambiaka museka mwana na mpasteri atutosha blues yako ninaangalia rezeba kwa maana aliombee. Na wewe unakuwa na haki ya upumbavu, unatosha blues unaonesha pastor alisema hata ni pastor kuna nini?
kuna mamlaka mamlaka
Ni pastor wa namna gani bule? Wenyewe unatosheshaka watu manini?
manguo
Mabluze. Ile haiko mamlaka yenye iliongoza mzuri, mamlaka yenye iliongoza namna gani?
vibaya
Vibaya. Na kuko vitu vingine watu wanatumbukiaka mwavyo na hawakukuwa na nia mbaya. Sasa niko na president de la Republique pamoja na conseil yenye ilimzunguka. Haina nia mbaya kusema isifunge masomo tunagombana na si. Mimi shetani anaweza batumikisha na abafae nini? Na abajuu.
hawayui
Kisha mnafunga, mnaacha kuomba, mnaacha kufuata maneno ya Mungu. Bila kusema hata yeye niko na nia kusema tunaribisha chisomo. Mnaweza enda muuliza anasema tunapo unaribisha chisomo. Ati mie niligombana na chisomo wapi? Na kweli muyeye anaona kia hakugombana na kisomo, hajui maverse zenyewe zeze nasema tusome. Na kuhusu maepidemi hana kwa vyonosio. Mimi nazuliza na bapelere fulani fulani kama hatia soma kile verse maverse yenyewe. Malikuwa na vijua na nyie wengine. Siku na nyie mko bapelere na mnyambo mve nini? Au vijui.
hawayui
Akosi hatuwezi kuwa ba hypocrite tunasema vile vyote sio wote tulikuwa tunafanya nini? Na vijui.
hawajua
Donc tunaenda kutanisha mtu aletona mcheka sasa mwenyewe hauna nini? Hauna akili. Au na wana walikuwa sawa nani?
sawa yeye
Sawa yeye. Sasa nini tunapaswa wa respecte kwake walingia mchetu chenye na sie tungarengia. Sababu na mimi ningeliwaelewesha nisema hadi atake pastor wenyu tukue mgini. Sijui kama bengelikuwa namna gani. Sina nyinyi mngelisema iko normal. Pastor ashafa nini? Asasema leo anajua kisi kuko sababu. Lakini kulikuwa sababu tuelewe pourquoi Mungu anasema sasa tukie kukanisa. Njoo mbele nilete solution ya yenyewe niko natafuta sema. Ndabaonesha Mungu mamlaka zenye analeta ni za mingi na mamlaka zenye iko nazo kama ziko namna gani na kumagonjwa kama nasemaka nini juu ya magonjwa. Ukisoma Biblia kama tunakufaka hatukufaka sababu ya kitu kingine. Tunakufaka sababu tulishindwa kwa amri ya Mungu. Biblia inasema Adamu na Eva walikulaka letunda. Wengine biko huko na visomo hapo wanasema mbale tunda bure. Naweza acha watu wanafanya nini? Wanakufa. Na ile tunda mtuoneshe hiyo.
wanakufa
Tunasema Biblia sasa ile tunda bashara fungia mshamba la nini?
la Edeni,
La Edeni. Mtuoneshe kwa shamba la Edeni. Mungu alisema tusiende kwenye kuko shamba la nini?
la Edeni
La Edeni. Hauna droit kwenda kwa sababu ushashindwa kwa amri za Mungu mwenye dhambi. Unaenda kamata tena mshamba la Edeni.
nini
Anja okoka na utubu kisha utaingia mshamba la Edeni wakati tutenda wapi? Mbinguni. Sasa ni letunda bure. Na uko mshenzi na mutiru. Ukatumika mwana dongo umetumikisha akili namna gani?
vibaya
Vibaya. Mungu iko na akili mingi, niliwaambia siku moja niseme na mayani ya bangi bure. Si ni vimayani vya na kauka. Ukisha vuta moto halewa.
amewaka na kucheza saa
Unalewa na akili naisha na unaacha lokota mama yenu unaacha tembea barabara. Mbona ni mayani bure inaribishaka nini?
akili
Akili inabadilisha na mawazo ya nani?
ya mtu
Ya mtu.
Mai ya jus yenye natokaka masamuni, yenye natoka mabanani na kwa mangwende, yenye natoka muhindi na kwa mangwende. Unalewa na kufika kwa kuna shingo. Unazikoyolea na unaziambia wewe mtu mweko na nini? Na akili.
Na akili.
Mule tunda yenyewe mulikuwa ka uwezo, ukelekula utajikuta buchi, ukelekula utakuwa na maproblemu, ukelekula utakufaka, ukelekula utagonjwa. Na leo magonjwa haiko nakamata watu.
Iko na bakamata kabisa.
Magonjwa iko nakamata watu. Yaani Mungu sana anasema ati tusifae uasherati. Leo uasherati watu wako wanafanya wanakufa shida. Mbona kinawezekana namna gani shida inapatikana tu mnini? Mwasherati tu. Yaani Biblia inatuelewesha vitu fulani pale. Unaweza ona kitu cha Mungu anasema amri ya mke anasema unizarau. Me amri ile beba liachaka na beba taacha amri za Mungu batapata magonjwa. Mkiangalia bagarso wengi beba anapenda pombe. Walevi za Mungu anasema usikuwe mlevi. Hali yao ni ya wagonjwa. Na sana tokaka mu kwenye kunywa pombe anakunyaka mgonjwa pale pale. Na anatokaka pale na magonjwa na kujitembelea inafanya nini?
Na mshinda
Inashindwa sababu mgonjwa ndio anakuwa na difficulty ya kufanya nini?
ya kutembea
Ndio maana anakuwa na shida ya kutembea. Yaani sasa unaasi amri ya kusema usikunye pombe, deja unakubali ugonjwa mkufa nini? Mkukamata. Magonjwa ni matunda ya kuasi amri za nani? Za Mungu.
za Mungu
Sijui kama Mungu unanisikia.
ndio
Na tutaona zingine magonjwa kweli Adamu alikuwa akishafanya dhambi zikiingia, zingine magonjwa zilikuyaka kwa utukufu wa Mungu. Mungu analeta magonjwa ili watu wamtukuze, ili watu wamuogope, ili watu wajue kisi haiko wa kucheza na nani?
wa kucheza naye,
Na yeye. Me magonjwa yote inatokaka wapi? Na maprobleme zote zinatokaka wapi? Ushindi alibasomea pa verse moja Muisaya. Mungu anajitapa. Tunasema pale kwa magonjwa, tumetoka kwa mamlaka.
ndio.
Esaïe 45 verset 5 mpaka 6 mpaka 7.
45, andiko la 5 mpaka la 7 inasema, mimi ni Bwana na hapana mwingine, hapana Mungu mwingine ila mimi. Nimefunga kivuno chako na hukunijua, wapate kujua toka kuamka kwa jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine ila mimi. Mimi ni Bwana na hapana mwingine
Mungu yuko anajitapa, mie njoo Mungu, mie njoo Mungu, mie njoo Mungu, tangu kwa Yesu inatokeaka na kwa yeye nalalaka. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa nani?
isipokuwa yeye tu.
Endelea.
7. Ninafanya nuru na kuumba giza, ninafanya salama na kuumba uovu.
Mwenye aliumbaka uovu ni nani?
Ni Mungu.
Gisi aliumbaka nuru akaumbaka na giza. Gisi aliumbaka salama akaumba na nini?
Na uovu
Na uovu. Yaani maprobleme zikitufikia tosewazi zinazileta. Mwana ziletaka ni nani? Ni Mungu. Magonjwa yakitokea haizitokezake. Magonjwa ni vitu vya Mungu alitengenezaka, ni mamikrobe, ni mikrobe ni vidudu. Gisi na mambali na masiafu ziko na mamikrobe mwale ziumbaka ni nani?
ni Mungu.
Ni Mungu. Hakuna chenye shetani aliumbaka. Na shetani ni kwa alifaka nini? Na Biblia inasema mwale umbaka na uovu ni nani?
Aliumbuaka na Mungu. Ni Mungu.
Mtamwende Jehova mwale katalaka ati hapana, tukampatie verse akasema ati ile uovu nyingine uovu. Tutatuonesha mwingine uovu kama njoo ya wapi?
Ndio ya wapi?
Nikamkuta anakosa kama explique uovu namna gani.
Namna gani?
Lakini cha niko nataka elewesha, magonjwa mkiziona zinakamata pei na dunia, zinakuyaga mamlaka ya Mungu. Tunaweza soma mfano wa verse moja yenye ushindi alibasomea hapa mu siku dimanche passé kuonesha mamlaka ya Mungu kuhusu magonjwa. Mambo ya Siku ya Pili sura 7.
Mambo ya Siku ya Pili sura yake ya 700.
Utanisomea mstari Wa 13 peke yake, hautashuka.
Sura ya 7 andiko ya 13, mambo ya siku. Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikituma tauni katikati ya watu wangu.
Mwenye anatumaka tauni ni nani? Wa Français apime kutusomea. Acha nisome Mfrançais. Wa Français kwa karibu mweko na microphone. Okay. Mambo ya siku ya pili
7.
7:13.
Inakuya ikisema 7:13.
7:13.
Nasema hivi: quand je ferai le ciel, quand je fermerai le ciel,
Quand je ferai quoi? Wakati Mungu atafunga mbingu,
et qu'il n'y aura point de pluie,
mwenye anaacha mvua isinyeshe ni nani?
Mungu, quand j'ordonnerai aux sauterelles de déposséder le pays,
Endelea. Akituma vidudu viharibishe inji.
quand j'enverrai la peste parmi mon peuple,
Quand j'enverrai quoi?
la peste,
Mwana atumaka peste ni nani?
ni Mungu.
Yaani peste, sama hatusikiake peste, sababu iko natuambia mbu épidémie. Nero épidémie iko français yenyewe ishatushangaza, na wengine biko nasema mbu pandémie. Mnasikia pandémie inakuwa kama ni kitu chitatu stula roho sana, sababu ni mafrançais zenye watu ba mingi abafanya nini? Abasikiaka. Biblia inautilize sana, inatumia sana peste. Na leta iko na utilize pandémie na épidémie. Tukiangalia mu dictionnaire, épidémie ni nini na pandémie ni nini? Mnanisikia?
Ndiyo.
Tungeliangalia mu dictionnaire, mwache nibasomea hapa mu dictionnaire, muangalie vyenye vinaandikiwa mu dictionnaire ku peste, sababu watu wa mingi banakosea kama mpubwe byona byone beheno. Peste dictionnaire lisema ni nini? Mumepata kule?
Peste, maladie épidémique,
Peste, maladie épidémique, ni ugonjwa ya epi.
demi,
Mwana letaka ugonjwa ya épidémie ni nani maana?
ni Mungu,
Yaani watu wenyewe hawajui Mungu, wanakamata Mungu saa mtoto, wanawaza shetani ndio analetaka mapeste, maépidémie. Mais Biblia inasema ati mwana zitomaka ni nani?
ni Mungu.
Mwanasoma peste, maladie épidémique et contagieuse yenye inaendaka kwa watu nene bakilianaka na inauaka, unaweza achia pale.
Épidémique, contagieuse et mortelle.
C'est une maladie contagieuse, épidémique, contagieuse et mortelle. Coronavirus iko ina faire partie ya manini? Ya mapeste.
La peste
Iko maladie épidémique,
contagieuse et mortelle.
contagieuse et mortelle yenye napashwa ua. Njo mu dictionnaire wanatuambia peste ni maépidémie na coronavirus ni épidémie, na yenye biko niitamo kama Ebola nazo ni épidémie na kolera nazo ni nini? Ni maépidémie.
Épidémie.
Kama Biblia inajua ke maépidémie ziko na Mungu njo anazitomaka, hakuletaka dawa kuma épidémie, hakuletaka na namna tunaweza tumika kuma épidémie.
Analiua Mungu?
Alikatalaka na banganga, hakukatala banganga.
Hapana.
Na kila magonjwa yenyewe nakuyaka Mungu atina anaijua. C'est pourquoi ça tunasoma mambo ya siku ya pili nasema ati lorsque j'avois l'épidémie, la peste. Yani peste kikuya, tunajua ke Mungu iko makazi za nani? Za kisha sasa we mtu wa Mungu wanakuambia we mtu wa Mungu wewe uikale uache vya nani? Vyako, serikali ifanye vyake. Tutasema sasa we mtu wa Mungu hauna haujui na Biblia ya nani? Moi je me suis très étonné kwenda kutanisha na bapasteur, mon pasteur na mzee wa kanisa nakwambia ati ye abaringe bishibi wena. Responsabilité ya kuwe pasteur a rapport na Bible na autorité yenye Mungu alikupatiaka ku magonjwa na kuma épidémie ni ya wapi? Yaani kuweye sasa Mungu unasikia coronavirus inakuwa kwa msini kitu cha mupya ku Mungu na china existe na chinashangazaka watu. Biblia ilisema kila peste, kila épidémie inakuyaka na mwale tuma ni nani? Na wengine watu ambao kuko watu beba baliseumba.
Kama baliziumba Mungu ndio alibafanya nini? Ndio alibapatia ile mamlaka. Sababu Biblia ukikuwa na mwadui na mwali kutia mu mikono ya adui ni nani? Me batu ubishi tu njenye wanakuwa nayo, me unaenda kukutanisha na Biblia haisomewake. Rudia tena mwele verse ya mambo ya siku ya pili. Yaani épidémie, peste. Biblia inasema zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na mtu akikatala mimi hapana, unamnyamaza sababu havifai nini? Havijui. Sijui kama tu unasikia kuona. Épidémie, peste, mapandémies zote ambazo mwana ziprovoke ni nani? Ni Mungu. Bila mwanadamu. Sijui kama tuko unasikia. Bo, alors sasa Mungu aliambia kama chrétien batatumika kuma peste namna gani, kuma épidémie? Alituambia tutenda kwazo namna gani? Ukoma iko mu Bible, vingine vyote viko mu Bible. Sasa Mungu anashangalaka koma sie ba chrétien, sa épidémie inakuya na alituambia ati sasa inakuya tujue kama tutafanya nini?
Nini?
Tutafanya nini? Ile solution kumbe tunajua. Mais tuanze jua ke mwana aletaka ma épidémie ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kuko verset nyingine mwenye mimi napenda tuanze rudia, anje rudia mwile verset, watu wasikie kwanza Mswahili na Mfrancais ile verset kuonesha mwenye kona jeta pate vikikuya na ni nani ndio mwana veleta.
Mambo ya Siku ya Pili sura ya 7 andiko ya 13. Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikituma tauni katikati ya watu wangu.
Tauni njo nini?
Festo.
Peste, français soma.
Quand je fermerai le ciel et qu'il n'y aura point de pluie, quand j'ordonnerai aux sauterelles de consumer le pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple,
Iko natuma peste mu peuple ya shetani, mu peuple ya nani?
peuple yake,
Peuple yake.
Parmi mo
peuple,
Peuple.
watu yangu mimi natuma mwabo nini?
Festo.
peste.
Mutafaa nini? Sasa peste kusikia mkusha kwa coronavirus, sie ba chrétien kumbe tusituke na tutetemeke, ikwe comme si atujiki si mapeste zitafaka nini?
Aka.
Zitakuyaka. Mwali bambiaka chile nani? Tuanze soma mu Exode 4 kutoka sura 4.
Toka sura ya 4.
Kutoka sura 4 tusikie Mungu kisha anajitapaka.
Sura ya 4
Unisomea andiko la 9, soma 10 mpaka 11.
andiko la 10. Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi si msemaji wala zamani wala tangu uliposema na mtumishi wako, kwa maana mimi ni pole pole kwa kusema na mwenye ulimi mzito. Bwana akamwambia Musa, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Au nani anayefanya mtu bubu au kiziwi au mwenye kuona na kipofu?
Mungu anajiuliza. Sasa si wewe unaona Musa uko unataka mwambia ati Mungu kinywa wangu iko ovyo ovyo sisemake je. Mungu anauliza Musa, Musa kweli uko unataka niambia vitu gani pale? Mbona unataka sema vitu vyenyewe haviko nini?
Gosh.
Haviko sawa. Ati Musa, ninakuuliza, mwali tengeneza kinywa ya mtu ni nani kule ngisi mnajua?
Ni Mungu.
Na mwali tengeneza masikio?
Ni Mungu tu.
Sasa rudilia tena mwile verse.
Musa akamwambia Bwana.
Ile ya chini sasa.
11. Bwana akamwambia, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu?
Ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Mwaiko anasema ni nani?
Ni Mungu.
Mungu. Ati mwali umbaga kinywa ya mtu ni nani? Endelee.
Au nani alinayefanya mtu bubu
Mwana faka watu wa mabubu ni nani?
au kiziwi au mwenye kuona na kipofu? Si mimi Bwana?
Mungu anajitapa ati mimi ndio nafaka watu wa vipofu. Mimi ndio nafaka watu wa nani?
Bubu
Viziwi na mabubu wa Francia tusomee.
11. L'Éternel lui dit, qui a fait la bouche de l'homme et qui rend muet ou sourd, voyant.
Nakwa. Nakwa, nakwa. Qui a fait la bouche de qui?
De l'homme,
de l'homme,
Tunajua tukiuliza président de la République, tunauliza na ba témoin de Jéhovah, tunauliza na watu yote. Qui a fait la bouche de qui?
de l'homme, c'est Dieu.
de l'homme.
C'est qui?
C'est Dieu.
Narudia kisha kwa enjo alicrea kama kinywa za watu. Anajua vile vyote. Cha enjo tunatia kwa sasa nini?
Ubisi.
Ubishi. Tunatia discipline kwa chisomo. Nani kwa nasema ati hapana. Kungalikuwa vitu vyenye tungalijua na tunaviexplique na tunavielewesha par rapport ya kazi ya serikali, par rapport ya kazi ya kanisa, par rapport ya Bible inasema nini kumagonjwa. Mwenye nafaaka watu, mwalifaa kinywa ni nani?
Ni Mungu.
Endelee.
Qui a fait la bouche de l'homme et qui rend muet ou sourd, voyant ou aveugle, n'est-ce pas moi, l'Éternel?
Aha. Mungu atimie njome nafanyaka vile vingapi?
Vyote.
Yote.
Tusome Yohane sura 9. Jean 9 verset 1er.
Sura ya 9 andiko la kwanza kitabu cha Yohane. Nasema maneno inayofuata hapo chini. Na angali Yesu alipokuwa akipita, kaona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, nani aliyefanya dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu?
Hapa mtu ni kipofu. Wakati wanamkutanisha kipofu, wanafunzi yake wakamshangalia ke ni kipofu karibu wa miaka 30 bie 28 hawakulitaka miaka yake pale. Wanafunzi wakashangaa, sasa huyu mtu anatesekiaka hivi nini? Babake alifaka zambi, yeye alifaka zambi, mamake, ubia kakake. Yesu akamjibia nini?
Yesu akajibu, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake, lakini hata kazi za Mungu zionekane kwake.
Wafrasia tusomee ile verset ya 3.
3. Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées à lui.
Mungu alipendaka kufanya ule mchipofu ili kazi za Mungu zifanye nini?
Zionekane kwake.
Zionekane
Yaani magonjwa zinakuwaka zingine, Mungu anapenda aoneshe watu makazi yake. Zinakuya ili Mungu atumike. Mungu niko na makazi yanatumika kwa watu. Mu magonjwa. Na utafaka nini pour que uarete magonjwa kama Mungu njo mwe hatuwezi tafutia kwa tena solution ya kuarete nini?
magonjwa
Magonjwa. Kwa mfano, wale basomi ingine verse moya munini mu Kutoka. Mungu atina mtu anagonjwa ili watu waone kazi za nani?
kazi zake.
Za Mungu. Kutoka 15 verset 26.
15:26 nasema 26. Aha. Kutoka 15:26. Samahani, imeishia 27 kwa
Maana kwa 26 pale kama
Masamaha, nimeenda sukuli.
ndiyo.
26 akasema, kama kwa kusikia utasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyo mema kwa macho yake
Tukisikia sauti ya Bwana tunafanya yaliyo mema macho yake.
na kusikiliza amri zake na kuchunga maagizo yake yote, sitatia magonjwa yote juu yako niliyotia juu ya Wamisri.
Mwana tiaka kwa watu magonjwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu,
Ati sitabatia kwele magonjwa. Yaani na maepidemi zinakuyaka na mwale zeleta ni nani?
Ni Mungu.
ni Mungu,
Mwali kwa nazitia kwa Misri nani?
Ni Mungu.
ni Mungu.
Tena ilikuwa shetani.
Hapana.
Ilikuwa nani?
Mungu.
Yaani kama Mungu ndio analetaka magonjwa, tutatafuta solution kwa nani? Mungu atasema nini kwa magonjwa? Bo, kama president alipigilia asema tunao, naona katala kunao. Na Biblia inasema tutafanya nini?
Tunao.
Unao
Onao. Tutakwambia tuko shetani sasa wewe. Unakatala chenye Biblia inasema na chenye serikali inafanya nini?
inasema
Ulikuwa unatafuta nini? Sasa na Mungu anasema nini kuhusu sasa kusoma chisomo? Tutie amri yake ya kukua kuenda kuibada, tuende kuchisoma. Lakini anasema ati mtu akikuwa mgonjwa mnamutia pembeni. Sasa sie wote tukigonjwa wala ugonjwa kikamata watu yote tutafanya nini?
tunaenda pembeni.
Ubi ikideranje watu, inaomba watu bakue pembeni. Sasa kama tunashindwa kusisepara na watu, mnawaza tutakia tena pa kuchisoma.
Hapana.
Biblia itatuambia sisi wenyewe tujitenge na nani? Na ba magonjwa. Mungu unanisikia? Na solution yenye Mungu alitiaka pale kuhusu magonjwa alisemaka nini? Sijui kama Mungu ananifuata kule.
Ndio.
Akose Mungu ananifuata?
Ndio.
Yaani magonjwa hazijiletake. Ziko na mwenye anazifanya nini?
Naleta.
Rudia mwile verse.
15:26. Akasema, kama kwa kusikia utasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyo mema kwa macho yake na kusikiliza amri zake na kuchunga maagizo yake yote, sitatia magonjwa yote juu yako niliyotia juu ya Wamisri, kwa sababu mimi ni Bwana ambaye ninakuponyesha.
Mungu ndio mwana atiaka kwa watu nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Tena yeye ndio anafaka nini? Ndio mwana aponeshaka. Alors tusipojua mamlaka ya Mungu kuhusu nini? Magonjwa, hatutajua ke tena anaweza fanya nini?
Anaweza tuponyesha.
Anaweza ponesha. Utaenda tafutia solution ya magonjwa mbali na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Mwingine siku moja nikafundisha somo ya sawa anasema maana chipitu tunakwenda kwa dawa haina nini?
haina solution.
Niti tutauliza Mungu na alisemaka ku magonjwa na kubanganga nini?
Nini?
Kama Mungu ndio maana analeta magonjwa, analeta na pest, analeta epidemie. Tutafanya nini ili tupone kwa nini? Kwa magonjwa na kwa epidemie.
Magonjwa
Tuangae ratu. Ifo tunajua Mungu kama anasema kwa epidemie nini? Na kama tunaweza pona kwayo namna gani? Sasa unakatala kufuata vile tutafuata vile serikali tu ilifanya nini?
ilisema
Ilisema tutakwambia ministere ni mbili wasema mbo ya Kaisaria ya nani? Na ya Biblia. Ya Biblia. Tena president de la Republique sana alapaka, analapiaka kunini? Ku Biblia.
Biblia
Halapake mumukono bore, anakamataka Biblia anatia kwayo mkono wake. Sasa kama naamini Biblia, Biblia ilisemaga nini wakati epidemie inakuja? Ilisema wakati epidemie inakuya, wakati ugonjwa inakuya, munaenda kanisani, munaenda fa nini? Munatoka kwenyu. Ile maverse sio chote tuliziandika Biblia. Kama watu wanazikatala mu faiblesse hapo na utaziacha. Eske njo bali kuokokea, njo bali kuitikia katisoma. Ubia kama batakucheka. Mimi mtu anakuwa kishamaliza kunicheka, unafanya nini? Unamaliza na mimi nitafanya nini? Ama na wewe batakufunga, anaokisha maliza kunifunga, umemaliza kazi yako ya kufunga na mimi nishafanya maliza kazi yangu ya kufanya nini?
ya kufungia
Ya kufundisha. Sana nilikuwa kwa ngura kuparke, wakati niuliza maswali nikasema nyie kama mnatafuta maswali mingi msisumbue tena wapelere. Tukamate list tu ya beba nazoongoza kisomo cha wapelere kuliko kuwa na wasumbua. Mena wapatialo tunabaita kwa telefone wote bakwie huku. Bafungewe nero. Sasa mtasema mtu wakati ya kusoma inafika hatuta ordonner ba mama tuje bakwa naongoza visomo vya biko kule. Tutakamata ba responsable religieux vya biko mchisomo wetu. Wanakuya huku kama ni ba 25. Tutatoka huku après nini? Après coronavirus kama ni mwaka moya na tuko huku. But na werione reyeni. Amwele ni nini bwana? Sasa na nyinyi mtatukataza tusome na hakuna kitu. Na kwa pale kuko kitu gani pale? Tulisema tujipange sababu walisema mshipange kujipanga kama ile ndio solution haina nini.
haina problem.
Bora na tumefanya nini?
Tumesoma
Na tumesoma. Mungu kama njoo analeta magonjwa na maepidemi na anasema ati atatuponesha kwazo. Cha tufai kwa tufai nini? Tutie amri za nani? Za Mungu.
za Mungu
Mungu atasema nini kwa magonjwa? Tuangalie Mungu kama anasema nini. Kuna kwa kitu kingine chimoya mulike chama napenda tusome. Luke 21 verset 11. Mwana sema ati magonjwa itakuyaka ni nani? Ni Mungu. Na mwana zitumaka ni nani? Ni Mungu. Luke 21. Watu walisema mbono mwale tengeneza ile coronavirus ile epidemie ni moto tutasawa atabia mundu. Luke 21 unaweza anja ku verset 7.
21:11 7. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, maneno haya yatakuwa wakati gani? Na alama gani itakuwa wakati maneno haya ni karibu kutimia
Hapa biko nauliza Yesu kuhusu mwisho wa nini?
wa dunia?
Wa dunia. Hivi vitu vitakuwaka wakati gani? Yesu anawapatia maalama zile zitatokea mbele dunia ifanye nini?
Fike Mwisho.
Ifike mwisho. Akaleta ya kwanza pale, akaleta ya pili. Soma verset 8.
Wito akasema, angalieni msidanganyike, kwani wengi watakuja kwa jina langu akisema, mimi ndiye, na wakati umekaribia. Msiwafuate wale.
Watu batakiaka wakati Yesu mbele ya kuye, wanaanza sema watu wakati imekaribia, watu abo njo nani? Njo Yesu ambo bale msitosebafate.
Sio Yesu.
Endelea 9.
9. Nanyi wakati mnaposikia habari za vita
Wakati za mwisho vita zitakuwa za mingi,
na fitina,
makofli zitakuwa za mingi, msiogope.
msiogope, maana sharti maneno haya yatimie kwanza, lakini mwisho wenyewe haukuji mara moja.
Endelea. Ati vile vitu vitakuwaka mbele mwisho ifanye nini?
Ifike.
Ifike. Tuendelee.
Kisha akawaambia, taifa litapigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme.
Gisi mko naona ma première guerre mondiale, ma deuxième guerre mondiale, ma conflit zinakuwa, ma conflit de guerre, ma conflit de terre, vile vitakuwa, vile vitakuyaka.
Yatakuwa matetemeko makubwa ya dunia
Kutakuwa na tremblement de terre zitakuwa naribisha manyumba zinabomoka, tunazisikia mkifuata ma revue mnasoma na matelevisheni utasikia kulikuwa séisme fasi fulani, mimi sinistre kitu fulani kilitokea, manyumba zilibomoka na watu walikufia ndani. Ubie mai ilipita ikatoka Mosea inaenda fika kwa watu wanakufa. Vile ni vitu vye vitakuwaka mbele Yesu afanye nini?
akuye na njaa.
Akuye. Tuendelee.
Tazama, yatakuwa matetemeko makubwa ya dunia na njaa na tauni pahali mbalimbali,
Na tauni pahali mbalimbali. Tusomee mu français le verset 11.
Il y aura des grands tremblements de terre
Il y aura des grands tremblements de terre, matetemeko mengi. Endelea.
et à divers lieux des pestes et des famines,
À divers lieux quoi?
des pestes et des famines.
de pesto
Oro mwali sema tunaleta mapeste ni nani?
Ni Mungu
Yaani ni vitu vyenye hatuwezi shangala kuona vinafanya nini?
vinafika
Vinafika. Kumbe tunajua ke mapeste zikitokea haiko de nouveau pour dire, inakuwa kama comme si sababu coronavirus ya kwamba pandémie haiko tena épidémie simple, sababu pandémie walisema njo kitu gani? Pandémie njo peste yenye nakamata karibu région ou bien zone fulani ou bien continent fulani ou bien pays fulani, inakamata inapita makontinent, donc inakamata fasi mingi, ile ndio inakuwa pandémie. Mais peste inaweza kuwa peste nisha inakamata tu hapa Butembo kwa watu fulani mquartier fulani, bien inakuwa Chondo, ile wanasema ni peste à très tout court. Mais ça inaenda kuwa pandémie ni wakati inakamata zone de Lubero. Déjà ile inakuwa pandémie, inakamata région du Nord Kivu, imekamata ini étendue ya Kabambi, imekamata watu wengi sana na imevuka na mipaka, wanaita sasa pandémie. C'est pourquoi walisema iko pandémie ilitoka Asie inafika Europe, ishafika na wapi? Amerika.
Afrika
Déjà ishakuwa pandémie tena ya kabambi sana, tena njoo inasituma kufika na wapi?
na Mkongo
Na Mwafrika. Iliko pandémie. Oro Mungu alishatabiri ke kumwisho wa dunia kama watu watakuwa na zicréer, atulishatengeneza watu wewe watakrea kama nini?
mapande
mapandémie
Mapeste pour que pandémie ikuwe. Alors mwata leta solution kwa vile vyote ni nani?
Mungu tu
Mwata leta jibu tena ni nani?
ni Mungu
Sababu yeye ndio mwali fanya nini? Ati zitafanya nini?
itakuja,
Zitakuwa. Ni vile
ndiyo
kama zitakuyaka ni Mungu ndio anafanya nini? Ndio anasema mapeste zitakuyaka. Oro peste tulisoma ni maladie contagieuse et épidémique qui est comment
contagieuse épidémique.
mortel.
mortelle, yenye napashwa uwa mtu. Alors Mungu alituletea solution gani? Alisemaka pour que épidémie ishi kutakuwa nini? Tusome zile maverse mbili, tutaongeza ko zingine zitatu za kuonesha ke tusikwake na shtuka kwa wetu. Sasa tunaona kitu chinakuya, Mungu yeye anakuwa niko natumikia mapeste. Mbele tusome ile verse yenyewe natasoma, nianze soma Walawi 27 à Kosa hata mlisoma mu Deutéronome le verset, mimi napenda tusome mu Lévitique 26. Musikie Mungu kisha anasemaka, ndio tutaweza kuangalia kama na mu Deutéronome balisema nini. Lévitique 26.
26
Utanisomea kitu chenye chiko na kuwa pale wakati watu hawatatii amri za Mungu, verset 14.
26:14 nasema, lakini kama hamtanisikia
Lakini kama hamtasikia sauti yangu,
wala kufanya maagizo haya yote,
hamufate maamri za Mungu,
na kama mkikataa amri zangu,
mnakatala amri zangu.
na nafsi yenu ikichukia hukumu zangu
Unakatala kutii amri za kusema watoto wasikuwe wamwizi, usikuwe mwasherati. Wewe unaona ke Mungu unakatala amri ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Sababu hivi vyote tuko nasoma hapa ni kufikishe kumbe kila mgaso msoma tunamfie afike kukiwango anaweza zichunga kubwasherati na hatokuwa, asiibe na hatokuwa, asidanganye na hatokuwa, asitukane, asiue. Njo zile maamri Mungu yuko na ima vyote vyetu tukisoma leo tunatami usikoke nenda iba. Na Mungu usiposikia vile kama peizi na katala kusikia maamri za Mungu utakuwa nini? Kenz
Kenzo nasema, na kama mkikataa amri zangu, na nafsi yenu ikichukia hukumu zangu, nanyi hamtaki kufanya maagizo yangu yote, lakini mnavunja agano langu, mimi vile vile nitawatendea ninyi neno hili.
seze musikie vyenye Mungu atabatendea.
Nitaamuru maogopesho juu yenu,
Ndaamuru watu wawaogopeshe. Vitu vya kuwaogopesha viwafae nini?
kibapate hata kifua kikubwa na homa
Vibapate. Endelee. Mungu anaweza kutumia kifua chingapi?
kikubwa
Kikubwa na homa kubwa.
zitakazoharibu macho yenu.
Sababu kunasema Ebola na ukiweka na fievre. Endelea vile ndio wanasema.
Ndiyo, ni homa tu.
Ne vitu Mungu anavitufaka nini? Anavituma mpei. Porque tena vimutukuse sababu watu hawatii amri za Mungu. Yaani zikikuwa ile maebola ziko natambia watu murudie kwa amri za nani?
Amri za Mungu,
Sasa msharudia kwa amri za Mungu na kwa Patrick. Na kwa hiyo mwanamke kwa Mungu amri za Mungu. Kama utafata amri za Mungu wanakuambia mbo hii magonjwa zitakufikia kama hautii amri za nani?
amri za Mungu.
Za Mungu. Endelee.
Naendelea hivi verset 16.
Sasa hii Aisha.
Mimi vile vile nitawatendea ninyi neno hili, nitaamuru maogopesho juu yenu, hata kifua kikubwa na homa zitakazoharibu macho yenu na kulegeza nafsi zenu, nanyi mutapanda mbegu yenu bure, kwa sababu adui zenu wataikula.
Ndawatumia na banini na baadui wanabakolia na mambegu zenu.
Na maadui.
Usotere ku verset 21.
21. Nanyi kama mkitembea mbali mbali nami, wala hamutaki kunisikia, nitaleta tauni mara saba zaidi juu yenu kwa dhambi zenu.
Nitaleta tena nini?
Tauni mara saba.
Tauni walisema njoo nini?
Peste.
Peste. Nitaleta mapeste fois combien? Fois combien?
Kwa sante
Na remo yetu unaweza tafutia kwa solution ya mapeste ni nani?
ni Mungu
Na peste sina kuya, si watu wa chisomo njoo wanaanza tupiga kwa fimbo ambapo tufanye nini? Tufunge. Donc ni shetani kuna tatumika pour kikale kwa nani?
wa Kristo.
Kwa watu. Oro mwale tuma peste ni nani? Ni Mungu. Sasa si ba chrétien tutafanya nini?
Nini
Sasa Mungu atatuma mapeste zitumike kwa watu ili watie amri za nani? Zake. Sababu anazitumaka ili watu warudie kwa amri za nani?
zake?
Amri zake.
Sasa nyie mnafanya nini kule? Ndio kumbe tunajifunza kama tutatia amri ya Mungu nini, namna gani?
Ndiyo.
Mungu alitupatia solution ya kwanza, sema nini? Tulisomaka mwili, turudie mwile des Chroniques. Ile verset za mlisoma dimanche passé. Des Chroniques chapitre 7 verset 13, 14, 15 à 16. Sommeil.
7 verset 13, 14 mpaka 15. Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula inji, Au nikituma tauni katikati ya watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya
Ambo tuache njia zetu mbaya, tujinyenyekeze na tufae nini?
na kutafuta uso wa Mungu.
Hamusiki. Tutafute uso wa Mungu, tujinyenyekeze na tufae nini? Rudia mverse.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza,
Sie ba chrétien tufae nini? Cha kwanza Mungu anatuomba tujinyenyekeze wakati ametuma nini?
tujinyenyekeze
Tauni.
tauni
Tauni, wakati anatuma pest. Tujinyenyekeze, tujiulize kama hatuna dhambi. Cha pili, tufae nini?
na kuomba
Tuombe.
Tuombe.
na kutafuta uso wangu
Tutafute uso wa Mungu.
na kuacha njia zao mbaya
Tuache kila kitu cha namna gani? Cha mbaya.
kibaya,
Endelea.
basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao toka mbinguni,
Sitaki ile. Ati nitasikia toka wapi? Toka mbinguni, na nitafanya nini?
na tasamehe dhambi yao na kuponyesha nchi yao.
Na tasamehe dhambi yao. Na hataleta tena dawa ya kuponyesha ni nani? Kwa sasa sisi tunakatala kweli kwa kisomo, tunakatala kutubu. Manyata paponeshi bwa ni nani? Oro tauni na kuyaka parce que tese watu barudie ku Mungu. Na sisi wetu tunajijua mabatu ya Mungu. Tutafanya nini? Tutakufia watu yetu nini? Huruma na nchi yetu nini? Huruma. Kisha unaona sote hii nchi na bili kwa boba. Watu wenye watafanya nini?
Kufa.
Sie tutapaswa tufanye resistance, tuseme no no, peuple ya pays yetu haitakufa na monde yetu haitafanya nini?
Haitakufa na kwao.
Haitakufa. Sie wenye tuko ba chrétien, tuache wale wengine. Ambu sie wetu na rudia mwe verset ile ya yolo.
Anasema hivi verset 15.
14.
Samahani.
Rudia mu 13 ushuki.
13. Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikituma tauni katikati ya watu wangu. 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Beba najiita mo banani? Ba Kristo habakusema mbo pays yote iombe.
Kristo.
Kama wanasema watu basisome, eske wale wengine wakikatala kusoma iko problem yetu.
Hapana.
Sie wetu tunajituma kuitwa mjina la Mungu tufanye nini? Tufanye nini? Tusome. Tusome namna gani? Endelee.
watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu
Tujinyenyekeze, tuombe Mungu, tutafute uso wa Mungu,
na kuacha njia zao mbaya,
tuache njia zetu mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni
Mbinguni Mungu niko atafanya nini?
Atasikia mbinguni.
Atasikia. Mungu yuko wapi? Ule mwenye yuko mbinguni atasikia. Endelee.
na kusamehe dhambi yao
Atatusamehe sie wote na kusamehe pei yetu.
na kuponyesha nchi yao.
Ataponesha na pei yetu na watu wetu watapona corona virus na vingine vitaifa nini?
Taisha
Vitapita. Tuendelee. Shuka.
Verset 15. Sasa macho yangu yatafumbuliwa na masikio yangu yatasikia maombi ya watu wanaoomba pahali hapa.
Ati tutenda ombea wapi? Chisomo.
kanisani.
Eske Mungu asikiake na maombi za kumugini?
Unasikiaka
Me anatuomba tukue nenda na wapi?
kisomo
Chisomo, tuende ombea mwile pahali yeye niko wapi?
iko mbinguni.
Na iko mbinguni. Shuka mpaka sasa.
Sezo. Maana sasa nimechagua nyumba hii,
Sababu hii nyumba yenye mnajenga hii nisha ifanya nini?
shaichagua
Sawa, hii nyumba tulichaguaka tumejenga na Mungu anafanya sema kwa nakuwa na majengo kwa hiyo mtakuwa na kia nifanyia nini?
Uniombee
Niombe. Ashachagua zile manyumba. Na yeye niko wapi?
na niko hapa.
Hii yenye kwa hapa Mungu iko wapi? Iko mbinguni kwa hata sikilie.
Ndiyo.
Me anachagua ile nyumba. Tufanye nini?
Tuombe.
Endelee.
na kuitakasa,
Nimeitakasa.
ili jina langu lipate kuwa pale milele. Macho yangu na masikio yangu yatakuwa pale daima.
Mwanamo. Donc hii nyumba watu wanaweza ni binyumba ni biuma.
Ni tuko na vijana ni makioski. Tukijenga kisomo tunaweza tutakwenda somea macho. Deja na tunataka sema tujina Mungu kwa mwi nyumba na tutakuwa na kia ombea mwi nyumba. Eske walituambia kama nyumba yetu hatuwezi ombea mwe maombi zina. Kornelio aliombea wapi?
Kwake.
Mungu akumsikia.
Alisikiaka.
Sasa kwa nini tena tuende kisomo? Tukamati ingine verset de Chronique 20 verset 9. Msikie chache kunacha tunikala na mviwanja vya Mungu. De Chronique 20 verset 9.
20 verset 9 nasema, kama mabaya yakikuja juu yetu,
Kama mabaya yanakuya juu ya nchi, upanga, hukumu au peste au njaa,
upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii,
tutasimama wapi?
Mbele ya nyumba.
mbele ya nyumba hii
Pale viko ndani.
Hapana.
Na nyumba hii iko nini nini? Ambo mukesi mnatoka wapi?
kwetu,
Kwenyu mukesimama mbele ya nini?
mbele ya nyumba hii.
Dar es Salaam nakesimama pale ambo mwikale mwabia na mwikali yao kontroma bike hai.
Akisomo.
So donge Mungu yeye anajua kena kutoka kwako na kia ombea mbele ya nini?
Ya kisomo.
Ya nyumba ya ibada.
Ni kazi.
Kwa yeye ni kazi.
Ndiyo.
Kisha mtu anakuambia tukukia ombea mbele ya kazi, hawezi kia ombea ho pesa. Alikuwa Mungu ati peste, mnaenda ombea wapi?
Kisomo
Sasa solution ya Mungu itapatikana wapi? Tuende kwa serikali pia tuende kwa Mungu.
Ya Mungu.
nendea ya Mungu,
Tunagombana na serikali?
Hapana.
Hatugombani na serikali. Biblia yenyewe nasema tuende mbele ya nyumba ya nani?
Ya Mungu.
ya Mungu
Biblia mimi ndio niliandika tena ile verse.
Hapana.
Soma mu français ile verse.
S'il nous survient quelque calamité, l'épée, le jugement, la peste ou la famine, nous nous présenterons devant cette maison et devant toi, car ton nom est dans cette maison. Nous crierons à toi du sein de notre détresse, et tu exauceras et tu sauveras.
Atafanya nini?
Ataokoa.
Ataokoa. Acha mwana sikiliaka wapi? Ate kwake ni wapi?
Ni mbinguni.
Ni mbinguni. Mema ombi ilikiapitia kwa nyumba mbele ya nyumba ya nani?
Ya
mbele ya nyumba yake
Mbona unanisikia kweli? Sasa mtu anakuambia tabia ni upumbavu. Tuseme basi wewe mwenyewe hauna imani. Amake mnatasema mtisomo ni irizi. Ni irizi ya nani?
Ya Mungu.
Mungu ndio alisema vile. Est-ce que si ndio tuliandika Biblia?
hapana.
C'est pourquoi niliwaambia non. Il est vrai, mie siko napingana na vingine visomo vya sasa tutakuwa nasomea mu vizizi. Sababu na vizizi navyo ni manyumba za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, nazo haiko tu manyumba za mgine. Kama watu walisomea mu vizizi, ile vile wanaweza kuwa na waliogopa nabo na hawajui. Kisha niwaambia na nyie tunaweza wacheka na wanaweza kuuliza makestio mbele tuache naona haufeli.
Awe haujui.
Na ushikisha huko mpelero semonzo hii.
Yes.
Mlibora.
Waliokoka
Twabre oro na unalongande ngabo.
Ngabo
Selema cheti pale. Pourquoi sie tunakia soma mbele ya nyumba ya Mungu? Ni amri ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Na tena tukikuta Biblia tutisha wote tumeona ke epidemie tamaliza watu tutoke huko. Tutafanya nini?
Tutaenda.
Ni Biblia tusitenge nao.
Ndiyo.
Na masasi sasa zinapiga Waisraeli wanaenda na kuchisoma siku masasi ilipiga.
Hapana.
Wanaenda kaya.
Hapana.
Hawaendake chisomo. Sababu na kwa kupita hakutafanya nini?
Hakutapatikana.
Hakutakuwa. Manjia zikifungiwa, tutakia kamata patena nini? Sisi tunakuwa wapi?
Kwa nyumba.
Kunyumba. Manjia ziko wazi, soko ziko wazi, tunaruza mahalani. Kwenda tafutiwa dawa kwa nani?
Kwa Mungu amtosiende.
Kwa Mungu. Ambo ni nini? Sisoma cha wapi chochote kunasema wewe. Oro hii ni nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na nyumba ya Mungu ni nyumba ya nini?
Ya maombi.
Ya maombi. Sijui kule hakuna Biblia yenyewe kuna andika epidemi. Za batema ziko nasema ziti nini? Leta hiyo. Za batema hamko nasoma mwanzo kazi kunasema nini? Kwa kuko pest. Ziko nasema ziti tu peste. Mpe mwache niangalie. De Chroniques 7 verset 13. Et nazo zinasema ziti peste, hazitumii epidemie. Or peste tushajua kisi ni maladie épidémique tena niko contagieuse et qui est mortelle.
contagieuse et mortelle.
Sasa mtu ananiambia ukaima nemberesho Mungu nikala mu viwanja vya Mungu sio na Mungu atimusikanyange kanyange katika viwanja vya nani?
Vyangu.
Sababu unapokanyaga mu viwanja vya Mungu, vile viwanja ni nini? Ni kwa Mungu. Sababu hii nyumba iko hapa, hichi kiwanja kama chiko kuchisomo, vile viwanja vya Mungu vyote Mungu atunavyo ni vitaka.
Tifu.
Oro na manyumba tunazo ni zidi mitakatifu.
Takatifu.
Mimi tena nasema mkiona pesti inakuya, mwende kwenye kuko nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Atasikia niko wapi?
Niko mbinguni.
Mbinguni. Sio ndio tuliandika zile maverse.
Hapana.
Ha, mkwe kwenyu, mkwe kwenyu. No. Nilitoma hata wengine hata wakitika hata na 10 personnes iende omba mkisomo dimanche bien fasi ingine. Sio sasa yake kwa peko na watu wa mingi. Katoliki kwa pa na watu mingi. Ma ERS kuna watu mingi. Mobotembo mko maparosi karibu ngapi?
Samii.
Siko tu sabi jiji. Na baki bagawanya mbo tumekuwa wengi. Tugawanye wengine waende Matanda na wengine watombea mti. Akose pale hakuna nini?
Hauna problem.
Problem.
Problem. Mimi kusema mna tofunge. Ile njonye niko na seti hapana. Ile mlipa ile njonye niko na katala. Hatuna draw ya kufunga sababu tunaenda ombea hebu watu Mungu. Kama ni 10 personnes itakuya humu na kia omba sababu wanasema 20 20. Mimi malheureusement mbona ile 20 hawakuitikia, wanasema 20 20 kule inji. Bela munini mwesoma.
Kanisa
Na kule inji tena mu mafamie zenu. Ah, vya matasha kala vinakuwa nguvu sana. Lakini mumesoma akose ma verses ya ziandika president de la République kama azisoma kaka. Ubia ba autorité abazisoma kaka tutafanya ba pasteur bia kama habazijui. Tunafanya nini? Oro Biblia inasema nyumba ya Mungu ni nyumba ya nini?
ya maombi.
Ya maombi. Pesa sasa tutakuwa nakimbilia wapi?
Mukisomo.
Kuchisoma kwa Mungu. Kama hatutaweza kufika chisoma ndio tunaombea wapi?
Kunyumba.
Mugine. Chambo cha ushindi. Ye ana mwali kwa nomba anatafuta kuzala mtoto. Alikuwa anaenda alikuwa na haiko na kwake kwa nombea.
Inaiko.
Kwa nini alikuwa anaenda naombea na chisomo? Ati Mungu nipatie mtoto Samueli. Sali kuyaka. Alifaka makosa. Yeye ni maombi nasikilikana mwingine na nyumbani. Me kwa nini Mungu anasema tusikose kukusanyika? Mungu ananisikia. Bon, par exemple, tukiuliza mtu tutibo, baba alisomea mparose ya Mutiri ya Basebeka na baba alisomea kuparose ya Matanda. Balifika kukusanyiko. Eh? Ndi balifika tu kukusanyiko.
Ndio.
Ndiyo.
Oro wote ni ba vile ya wapi?
Ya Butembo.
Ya Butembo. Kama balingeweza kueparpie watu ambao tugawanyane miba mu assembly yetu ya dimanche tusifanye nini? Tusikose. Pale na watakuwa na bamefaa bien sababu tu na biko na procéder mu kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na kusema mama tutie kwa vifuli tulale. Mimi chele niko nachangalia sana. Mungu ananisikia.
Ndiyo.
Omata kukwata watu 4 wewe watakia fanya nini?
Natokea omba.
Wanachangamusha na wengine wanakuwa mubizizi kule pia mlio watakuwa batafaa bizizi manyumba hapo wacha mchozi na kwa bizizi. Mais assemblée de Dieu isikuwe vide. Sababu Mungu atikule ndio tutapata suluhisho. Tutapata solution ya problème yetu ya peste. Maneno nembe atunajua coronavirus kisi haiko mtata mjoba sipatia jina mjo COVID-19. Na tumakisha kwa COVID-19 na nalo banze. C'est ne peste sasa ngapi?
Kazi
Bali kwambia ati Mungu ajui COVID-19. Ina tu sais, unajua COVID-19 ilimaliza Washinwa.
ya
Ndio inakuwa msiba Shinwa ni viumbe wenyewe kwa sababu wengine ba unajua COVID-19 ilitokea China.
ba
COVID-19 ishamaliza watu wa Amerika. Donge mu Amerika iko kufa. Amerika hapa kufa hiyo kweli. Donge wa Amerika kusikia mambo walikufa ni kitu cha kushangaza. Sasa tunakufaka. Mimi namalizaka pa 20 na Muamerika nafaa 20 kwao. Anazikiwaka kule kwao na mimi nazikiwa wapi?
Huku.
Tunataka jua ngapi?
Moya.
Mote wazungu wanakulaka wengine vitu kama iko masombe tu sasa tunakula na manyama kwe. Leo kwa shambiro wa Amerika babrateseka. Rero ni matekali. Ah, ni COVID-19. Ni coronavirus.
2019.
Na isha kwa msina rusha kwa kitu chenye Mungu hajui. Na Mungu naye kule mbinguni asha sangala tu. COVID-19 yashiri.
Ile
Aba Amerika kuna babra. Kifu zali ke ba Amerika abakufata.
Abaitalia bahuli
Na Bashinu.
Abu Itali amasanduku. Donc le fait que masanduku zilikuwa Itali habaziki wake. Baki de avant COVID-19 habaziki wake.
iko membaseke tu.
Wanazikiwaka.
Ah. Na inakuwa kwa msita chiba mtu asiabudu na Mungu wake.
Comme si na unapenda COVID-19 ufanye nini? Ifike huko. Tuti arrêter, kumbe tunaomba Mungu. Bo, na mtu akitoka hapa cha chipiti sasa sema ati Mungu njoo anaponesha magonjwa, c'est pour dire que hangaikie na kwenda kudawa. Nishabambia na chedonda hapo kikuwa nacho, hata kama Mungu alikutumia chedonda pia kama maladie inatoka kwa Mungu, tena mwana tunzaka magonjwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Tusome kwanza maverse mawili mu 1 Samuel 2. Akose mmesikia pourquoi tunakiaka na viwanja vya nani?
Ya
Vya Bwana. Donc siweze kuikala mkisomo na kukua nje kuko différence.
Ras.
C'est pourquoi mnaona dimanche kama unaweza kia somea nje bora ufanye nini?
Ufate.
Ufuate. Mnaona mimi nabasumbuaka.
Hapana.
Kama ushafika unasomea pale nje na unafuatia pale, pale hakuna nini?
Problem
Hakuna problem. Unaenda kula na malagi yako, wengine na wako nasoma, bora ufanye nini? Ufate. Sababu kwa viwanja vya nani?
ya Mungu.
Vya Bwana. 1 Samuel chapitre 2. Wengine ambao unaona ba prédicateur bakubwa bakubwa bo Marcelo bashasema bati basi Marcelo donc Marcelo sasa bwana anafundishia mu français, anasema niko nazunguruka kwa lotari yake, donc ashakuwa Marcelo ndio amekuwa Marcelo ndio Marcelo Kinshasa inakuwa kwa msina ishakuwa problème COVID-19 ishakuwa kitu sababu Marcelo naye kama hajui verset yenyewe tunafanya nini, anaweza jua tena na hatire kwa hiyo nini attention.
Samsung. Attention.
Tusome de Samuel. Donc parce que mimi nasema mkiswahili na chanani yangu ni cha Kiswahili yangu na wama chanani ha vyako na Bwana. Tusome chapitre 2 verset 6 mpaka 8.
1 Samuel 2 verset 6 à 8. Bwana anaua naye anafufua.
Mwenye analetaka kukufa ni nani?
Ni Mungu.
Na mwana fufuaka.
Ni Mungu.
Endelee.
Bwana anashusha hata kaburi naye anapandisha juu.
Mwenye anashushia watu makaburi na kuwatosha mweni nani?
Ni Mungu.
Endelee.
Bwana anafanya mtu kuwa masikini naye anatajirisha, ananyenyekeza, ananyanyua vile vile. Anapandisha masikini toka mavumbi, ananyanyua mwenye hitaji toka jalala.
Yaani maprobleme zikikufikia kuna mahitaji, maana weiwaka ni nani? Ni Mungu. Mu Deuteronome anasema analumizaka chedonda tena anachifanya nini?
Tachiponyesha.
Il blesse et il guérit. Ye nani? Ye Mungu. Na kama atakublesse tena anakuletea na nini? Na dawa utakatala.
Hapana.
Anakufanya kama pauvre. Tena anakufanya nini? Unatumika sana kama hapendi kuwa nalikuta, unafanya nini?
Tachoka tu.
Unachoka. Utafanya nini? Utaenda gombana naye, utamupiga. Ile souverain. Na mwingine mtu alikuwa kama deni na rosabi kuna mtuya. Anakosa kama fai nini ati tunje na mwendeshanga vya madeni mie tu. Mwana achaka watu wanakuwa pauvre, haiko shetani hata. Ni nani?
Ni Mungu.
Mungu.
Verset lisema c'est lui verset, tusome kwanza verset 7.
L'Éternel appauvrit et il enrichit.
Il fait quoi?
Appauvrir.
Mwana pauvre kabatu ni nani?
Ni Mungu.
Na mwana rishire.
Ni Mungu.
Est-ce que c'est tusitravailler?
Tunatumika tu.
Unakuwa na deni utibinje ne mwendeshanga tuibinje sende tuinje badi ije badi mie tunje mnakuwa na wewe weka tu. Utafika na kunivuna shindwa na kulipa deni, Mungu niko nafanya nini?
Niko naona
Anaangalia kama mtajere ile deni namna gani.
namna gani?
Anakufahamu pauvre, angalia kama mtajere na pauvreté namna gani. Utakatalia kwa analeta na maladie.
Hakuna.
Ba prophète ba Mungu bangapi balikufa ma maladie? Elise alikufa dini maladie yenyewe ilimfaka nini? Yalimpeleka mkaburi. Eske haiko prophète na aponeshake magonjwa?
Ni sana.
Na anaponesha magonjwa. Sijui kama mko unanifuata. Alors kama Mungu anatuitikisha, sema prophète mwingine alikufaka na deni, bakata ushisha na banani?
Watoto
Na watoto wake. Eske Mungu hashiki sina mtu wake?
anajua.
Anajua me anitika mprophète serviteur de Dieu ubishi nafanya nini? Inaisha concernant deni. Jaribu wewe uko na likuta tena mserviteur de Dieu anakosa na franga za kulipa likuta, anakufa na wanasema watakamata watoto wake wanawauzisha watoto wawili. Kama walikuwa watatu, kama walikuwa kai. Wawauzisha.
Mungu akampigania kukumwisho. Sasa serviteur Élisée alimpatia mafuta. Alienda kamwanga, alimwambia batengeneze mafuta yenye kwa nyumba hapo. Na unakuwa nakosa mie tu ndio ndakuwa nakuwa vile. Mungu akikuappovrire anakutia chini ya mamlaka ya mwingine, hakuna cha kufanya. Na tulisoma kingine ma verset ningaliziongeza kwa ta nisomea mu Erwa 8 kama iko Erwa yenye inaonyesha na maadui, ukipata na muadui sio shetani njoo anabafanya nini? 1 Roi 11. 1 Roi 11 verset 14, wa Swahili atasoma, wa Français anje, wa Français anje soma.
14. L'Éternel suscita un ennemi à Salomon.
Mwana suscité ennemi ku Salomon ni nani?
Ni Mungu l'Éternel.
Français, Swahili. Swahili.
Nasema hivi, Bwana akasimamisha adui juu ya Solomono.
Mungu mwana simamisha adui juu ya Solomono ni nani?
Ni Mungu.
Yaani tukikuwa na baenemi banakuwa wicha. Msiwaze baenemi bebiko wicha mpori ya wicha Mungu abajui. Mungu anajua ke baenemi biko mpori na mwana baletaka ya muri nani?
Ni Mungu.
Soma tena verset 23. 23.
Français.
Français anja soma.
Dieu suscita un autre ennemi à Salomon.
Dieu suscita un autre ennemi à Salomon. Swahili sema nini?
Tena Mungu alisimamisha adui mwingine.
Mwana simamisha badui yenyewe ni banani?
Ni Mungu.
Yaani na mtu akikuchukia na kuwa adui yako, usikuwa na wazo tule adui anakuchukia bora. Mwana mleta ni nani?
Ni Mungu.
Mwana mfanya mwadui yako ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio unaenda kutanisha makole, hata mkashirike kwa tu adui Mungu akishamfanya juu yako, hauna cha kufanya nini?
Takufanya.
Ndabaonesha ingine verset moja kwa ile point ya mu Daniel. Tusome ile verset ya Daniel kumaliza ile nukta, kisha tuende kwa vitu vya kufunga kisomo tu cha siku ya leo. Daniel chapitre 7 nawaza msikie kisi Mungu anasema. Ukiona wanakia tu persecute, peste inakuya, fui inakuya, mfunge na baba. Haiko shetani njoo anatufungaka. Usiwaze tu serikali njoo inatufunga. Mwali tika tufungwe ni nani?
Ni Mungu.
Nyesa basoda wananibebanga sasa Mungu kaandika sio vitu vike kazi yande.
Niwe.
Hakuna uadui pale. Eske kweli kweli wa polisi hapa bali kila tobeba. Kama order haikuwa Kinshasa.
Hapana.
Eske walienda vya Tshisekedi hapo? Président de la République ça mote corona sababu ya kuli. Eske tuko na uadui wowote? Bien maire de la ville tuko na conflit ya wapi? Tuligombana naye, bien gouverneur tuligombana naye, na Tshisekedi tushagombana naye, président de la République tushagombana naye.
Hapana.
Ne Mungu anasisite peste yake pour que batufunge. Msikie kisi Mungu anasema Daniel
Danieli sura ya ngapi?
sura 7 mstari wa 25, wa Swahili na wa Francia atasoma.
7:25. Naye atatoa maneno juu yake aliye juu, na atataabisha watakatifu wake aliye juu, na atafikiri kugeuza nyakati na sheria, na watatia mkononi mwake wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Ambo watakatifu watatiliwa mu mikono ya nani? Ya huyu moto. Wangelianza ku verset, anja ku verset combien 20, 24 ndio tutasikia mzuri.
24. Na kama maneno ya pembe 10. Na kama maneno ya pembe 10 katika ufalme huu, wafalme 10 wataondoka, na mwingine ataondoka nyuma yao, naye atakuwa mbali na wale wa kwanza, na atashusha wafalme watatu.
Ule mfalme atashusha wengine wafalme 25.
Naye atatoa maneno juu yake aliye juu,
Ule mfalme atagombana na Mungu aliye juu,
na atataabisha watakatifu wake aliye juu,
atagombana na banini? Na batakatifu.
watakatifu, na atafikiri kugeuza nyakati na sheria, na watatia mkononi mwake wakati na nyakati Na nusu ya wakati.
Wafransa tusomee 25. Ule mfalme atafanya nini?
Il prononcera des paroles contre le Très-Haut.
Ule mfalme atasema mubaya juu ya Mungu aliye juu,
Il opprimera les saints du Très-Haut
atatesa watakatifu wa Mungu aliye juu,
et il espérera changer le temps et la loi,
atajituma kusema anabadilisha sheria na nyakati.
et les saints seront livrés entre ses mains.
Watakatifu watatolewa mu mikono ya nani?
Yake.
Mwana balivre mu mikono hapo ni nani?
Ni Mungu
Mungu anatiaka watakatifu mkono wa mtu mwata wafanya nini?
atabatesa,
Mungu akitutia mikono ya président de la République atubondaleta coronavirus pour que sasa mtaleta waka mtu mnatia amri zangu.
mnateswa.
Usigombane na serikali, unajua ke mweko natumika masisteme zake ni nani? Anajua kevi nataleta utukufu zake, kazi za Mungu zifanye nini?
Ndeke.
Zionekane. Sijui kama Mungu unanisikia. Donge mtu akikuwa enemy yako, ukikosewa na kitu, poverty kukamata, usiseme mtu kutuma kwa madawa. Watu wanakuchukia lobe lobe. Unajua ke ni nani? Ne Mungu iko mwele mafere. Chenye chiko pale kwa kubya nani? Kubyako na vya Mungu vinishia pale. Les saints seront livrés entre ses mains. Mungu atatutoaka na tutia mikono ya adui yetu. Siku mwingine tuko nasoma verset, nena basomea verset ya Exode 22 ya kuonesha ke na aksida yoyote yenye nafanyika ya mitogari. Hata kama mtu alilewa pombe kisha anagonga mtu mumtogari. Na ule mtu anakufa, eske alikuwa adui yake?
Hapana,
Ule mlevi akaenda kulewa kibo, njoo gonga yeye fulani die. Na alikuwa anapita munjia. Mimi Biblia inasema tena ile aksida mwali komete mwali ifanyisha ni nani?
ni Mungu.
Ile verse nayo tuisome. Na kisha wao kwenda mikono ya serikali wanakupeleka kuparke na kwa ngura. Sababu alobanza la coronavirus. Wote ba solda bananitsokia, wale nikanyanga, wale nifunga, wale est-ce que balikuwa kwa président de la République a décidé les décisions? Est-ce que njo balienda ambia baseme coronavirus COVID-19 ianze kule kwa bazungu? Bana kwanza na jina yenyewe hatushika kama lilitokea wapi, kama walitunga jua nini. Sasa est-ce que tulikuwa mtu anauza mtogari yake anakia kugonga, est-ce que mlisikilizana mcha kugonga?
Hapana.
Ni Exode 21 verset 12 na 13. Swahili atusomea na français na batemwe nitaisomea hapa.
21:12 Toka inasema hivi, verset 12: yeye anayepiga mtu hata anakufa hakika atauawa, na kama mtu havizii, lakini Mungu amemtoa mkononi mwake, alafu nitakuwekea pahali atakapokimbilia.
Français tusomee.
Celui qui frappe un homme mortellement sera puni de mort.
Mu Biblia walikuwa nakamata mtu mwale huwa mtu mama naye wanamfanya nini?
Wanamuua.
13.
S'il ne lui a point dressé d'embûche
Lakini akiua mtu na hakusema cha namuua, hakumuvizia Swahili vile.
et que Dieu l'ait fait tomber sous sa main,
Mungu njoo alimutia mu mikono ya nani?
yake, je t'établirai un lieu où il pourra se réfugier.
Muno William Mlondoi, tupatie hiyo nani atusomee. Verset 21, verset 13. Mon traduction du monde nouveau.
21, 13. Mais lorsque quelqu'un ne guette pas
Hauko na gete, hauko na vizia mtu.
et que le vrai Dieu laisse arriver la chose par sa main,
Et que le vrai Dieu laisse arriver la chose par qui? Donc,
alors je devrais te fixer un lieu où il pourra s'enfuir.
unaua mtu na mwenye aliacha Mungu unamuua mboni nani?
Ni Mungu wa mbinguni,
Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Walitia nini wale watemwe?
le vrai Dieu,
Mungu wa wapi? Wa kweli, le vrai Dieu. But Mungu wa kweli anaacha unaua mtu na haukumfanya nini?
ndio na kumuvizia.
Ndio unaenda kutanisha, mnaweza gombana na ule mwale huwa mtu, mais en soi hana nini? Hana kosa. Sitali na wasoda sawa nikia tubeba.
Abo wanasema watu wanatimiza maamri za serikali, mimi sisi bakashirika. Najua kebe kuna kazi ya Mungu na sisi tuko nafaa kazi ya Mungu, na Mungu anaileta ile coronavirus tena tufungewe.
Ndiyo.
Onero pale uko vya wapi? Kumbe tunatulia. Na kwa mwisho nitafuta niwaambie, sasa tunafika hapa tunakia ku Dieu ya prière pour que sasa tuko mbele ya Mungu, tuombe Mungu atusaidie hivi vitu visitufikeko na tuendelee kusoma na nini na salama. Sijui kama msikia somo nyewe mnawafundishe. Abo Paulo najua nani aliwafundisha kile verse mimi nifungie yako. Mu Actes des Apôtres chapitre 16 verset 16 à 17.
16 verset 16. Matendo ya Mitume. Ikakuwa tulipokwenda kuomba
Wakati tulipokwenda kufanya nini? Swahili ilisema tulikwenda kufanya nini? Kuomba. Sio Faransa walisema nini?
Comme nous allions au lieu de prière,
Wakati tulikuwa nenda kwa pahali pa kufanya nini?
pa kuomba
Ndio tunaenda wapi?
kisomoni, ombea
Chisomoni kwa yetu tenda ombe. Hapana manyumba za kuombea.
Beko nazo.
Kwa nini wanaenda sasa kwa pahali pa kuombea?
mbea
Mungu anajua kuko mapahali zenye tunapaswa enda ombea, na anajua na kwetu kisi tunaombaka na kumilima tunaombaka, me tuko na lieu de prière. Sasa tusomo ni lieu de prière, hii ni lieu de prière, wa musulman kuna lieu de prière. Jaribu mtu anakuambia tusikuwa nanda aro tunakia ombea sasa manini? Ma coronavirus, ma covid 19.
Magonjwa
Olie sasa tutumike kwazo ambo tusifanye nini?
abo batu bake
Tubakie kumugena sasa bwana twama tukao mwenyewe wechi na Biblia tusipatie shetani nini
westani nafasi
nafasi
nafasi. Eske na sisi tutitika coronavirus imalize watu na tunaweza waza kuomba.
hakuna.
Kumbe tunaomba, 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 tunaomba. Na manyimbo zetu wanasema ni maombi mu mambo ya siku. Sasa unakia imbia Mungu tutama kombero Mungu. Mungu sababu ya lule nyimbo hii. Mena kanyaga ku corona nini? Mena kanyaga ku nini? Ku
Ukorona
Corona COVID.
coronavirus. Ku COVID-19. Sijui kama mko unanisikia.
Ndiyo
Hatuseme tutenda faa mahakama na watu eh.
aye
Tutu abiri tunacho kwa milondo ni hivi na hivi. No. Tunapenda tueleweshe mtu na akomprendre. Hatuko nafaa pambo tunakia gombana na serikali. Eske pale tukalure ni serikali mka right.
ah
Tuko nabo koflia wapi? Haiko. Ni vaongozi yetu. Me katika maneno nini? Mema. Mungu anazitika watotia mu mikono ya serikali na wanachinja watu. Sisi tunasoma Danieli ambapo walikuwa wanachinja watu, wanabatia mu mikono ya nini? Ya serikali juu ya amri ya Mungu. Chambo cha ushindi alikuwa anambia watu arwase kuradio ati mnajua sisi siku ya Sabato ni kusanyiko takatifu. Kwa nini bwana mnakuwa nenda kupahali pa maombi? Endelea na verse Swahili.
naendelea hivi. Ilikuwa tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua, naye alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri. Yule alifuata Paulo na sisi, akapaza sauti akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kutuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivi kwa siku nyingi. Lakini Paulo alihuzunika, akageuka akamwambia pepo, ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo kumtoka.
Hapa Paulo walikuwa nenda kwa lieu de prière siku ngapi? Siku ngapi?
Siku nyingi.
nyingi.
Sasa tukiuliza mapasteur, mliomba mwingine iko ananiambia ati no, Mungu iko mroho. Mungu haiko mwichi chisomo. Na mlivishengiaka nini kama Mungu haiko hapo?
Ndi
Eno ba pasteur mnata declarer ke bisomo tunavishengiaka bure. Watu bakuwa nasomea wapi?
maroho
Maroho. Mnakia tuita twende kia fahamu chisomo nini? Tutaweza kuona ingia mu maroho na rungi rombo mtima wa ukasa.
mukakusanyika
Uka kusanyika moro. Omoro. Nderi ule mtu wa unya tsendi kandibwa dolari mune wote mtume yo koma internet mo M-Pesa.
kwa mpesa
Abantu aba lakini Kandi bamambo mundu bamunza bametorosa kandi amutwa makosa. Eribyo Mungu mwani na kumbe nibere hamba mundu ni hamba mumi ni tamwisho fimbo ne kichwa neli mwinole na bamwe ukatasha ronda dolari moyachi. Amukwa na zetoma nazo zitaenda na coronavirus. Saba tena zikonte kule na bamezileta kule zinekwa fasi mwana coronavirus inekwa. Na hivi manyumba ziko tu bure. Hazikujengewaka purke baebe kona maroho bakwa kwabo na maroho wao. Wakati kisima na tulamkishiaka asubuhi. Katoliki wanaenda kusomo cha asubuhi kila singapi?
Kila siku.
Kila siku. Na habana kwamba kwa kuombea.
Na viko nayo
Sasa na habakuomba na kumwingine sala la Mungu.
na waliomba nini
Sasa nina kamata hiyo tena.
Nini?
nashomba rosari
Bakaloke sibeta saba kweli ukabakango na koshanjingo kwa bora. Ne kwa jina la Baba bakeba nempika no kwa bondo.
aye na sala ya kutubu
Nesa ebyoshi na muhoro bakutya ni tweboshi. Sasa comment se fait-il hivi somo make ni bihuma byenye bina kazi. C'est la faiblesse. Na mimi natafuta niwaambie Biblia inasema ati nyumba ya Bwana ni nyumba ya nini?
ya maombi
Ya maombi.
Ya maombi. Jean chapitre 2 verset 16. Balikuwa na kuwa na tabia ya kwenda kulieu de prière. Nipatie le thème Biblia ya Témoins de Jéhovah. Jean chapitre 2 verset 16 Swahili na français.
2 verset 16, Yohane akawaambia wale waliokuwa wakiuliza huwa masamaha, akawaambia wale waliokuwa wakiuza hua, ondosheni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Some tena. Itakuwa mu Matthieu. Matthieu 12 verset 38. Nilikuwa nawaza ni hapa.
Matthieu 12:38 nasema maneno yafuatayo. Verset 38. Alafu wengine wa waandishi na Wafarisayo walimjibu wakisema, ni pale, Mwalimu, tunataka kuona alama kwako.
Ngoja nipatafute. Tupime kukamata Matthieu 21 verset 12.
21:12. Yesu akaingia hekaluni mwa Mungu, akafukuza wote waliouza na kununua ndani ya hekalu, akapindua meza za wabadilisha fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza na vitu vyao waliokuwa wakiuza hua. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, lakini mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Yesu anajua ke nyumba ya maombi iko hapa kudunia. Ndereva. Nerezi manyumba ni nyumba za nini? Za manini?
Za maombi.
Na Paulo walikuwa natoka kwao waenda kwenye kuko nyumba ya nini?
banenda ya maombi.
Siku mwingine mtu aliweka kumuwetu wake akatoka safari akatiamo masamunyu akatiamo na viazi yake akakia beba mokesho wake. Ambwa ye mumetiamo wetu ndere imekuwa nyumba ya biashara. Ha? Biashara ile siache watu wafanye mule nini? Maombi. Nikamwambia tunapenda nikupatie maverse mu Biblia kisi na munyumba ya Bwana mlikuwa na madepo yenye kwa nenda mo wetu tena wanatoka mo binenda ushishiu mu nyumba ya Israeli, mu temple de Jerusalem mlikuwa des dépôts, des magasins. Zeze ilikuwa nazunguruka kule batima mezi siache kazi ya nyumba ya Bwana zifae nini? Isimame. Ndio sababu ile haiko nchoso mwenye tu kwamo. Mimi nawaza mumenisikia kwa urefu.